Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukukaribisha asubuhi na mapema kabisa kwenye meza ya magazeti siku ya leo. Utakwenda kuangaza vichwa mbalimbali vilivyojiri kwenye magazeti ya michezo katika siku ya leo. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa, Ball Machine, Ball Computer, Ball Control aka Baba Chuma, nikiwa nikuweza kukuletea haya matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Temeke Mwisho. Kama ambavyo unafahamu, jana ilikuwa ni sikukuu ya Muungano. Tunaadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Hivi Tanzania ndivyo ambavyo tunajivunia kuwa na muungano makini na bora zaidi. Ni matumaini yangu jana uliweza kusherekea kwa furaha na amani. Turudi kwenye michezo. Leo mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sports ambalo kuna vichwa mbalimbali kadhaa ambavyo vimeandikwa kuelekea katika michezo ya pili ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna kichwa hapa, kuna picha ya GSM pamoja na wachezaji wa Yanga, yupo Kennedy Musonda, yupo Khalid Aucho, yupo Fiston Kalala Mayele, lakini pia yupo Tuisila Kisinda TK Master, ambapo imeandikwa robo finali ya CAF Aprili 30 Yanga Sports Club dhidi ya Rivers United. Sasa gazeti la Mwana Sports leo limeandika tajiri aweka fungu mezani, apania rekodi, Nabi aja na mbinu mpya wapagawa. Tajiri aweka fungu mezani, apania rekodi, Nabi aja na mbinu mpya wapagawa. Hii ni kuelekea kwenye mchezo wa pili wa hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans watakwenda kutafuta au kusaka tiketi ya kuweza kutinga kwenye nusu fainali kwa mara ya kwanza ya mashindano haya ya CAF. Kama ambavyo jinsi tunafahamu, mchezo wa kwanza walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kule nchini Nigeria, na goli la Fiston Kalala Mayele ambalo alipata la kwanza kwenye mchezo huo limeweza kufanikiwa kuchukua tuzo ya goli bora la wiki la kombe la shirikisho barani Afrika, ambalo goli alifunga Fiston Kalala Mayele, pasi ikitoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia kuna kichwa cha habari hapa ambacho kimeandika bingwa wa CAF atoa shilingi bilioni 5.8. Bingwa wa CAF atazoa, bingwa wa CAF atazoa shilingi bilioni 1.8. Hii ndio fedha au ndio kitita ambacho cha bingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika atakachopokea. Lakini pia kimeandikwa kikosini kuna surprise pale nyuma. Kikosini kuna surprise pale nyuma ni picha ambayo imemuonesha kocha msaidizi wa Simba Sports Club Juma Mgunda, lakini pia na wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa nchini Morocco. Hapa kuna picha ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia kuna Al Salim ambaye golikipa amechipukia kweli kweli, lakini pia kuna Mzamiru Yassin katika hii picha ikionyesha Simba Sports Club ni mchezo wa CAF robo finali Aprili 28 dhidi ya Wydad Casablanca, ndio mabingwa watetezi la kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Tarehe 28 ni hapo kesho, Simba Sports Club atahitaji kuweza kupata tiketi ya kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza hapa Benjamin Mkapa waliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Jean Baleke ambaye limefanikisha kuweza kupata ushindi dhidi ya mabingwa watetezi Wydad Casablanca. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji? Unadhani Simba Sports Club kesho anaweza kwenda kunguruma Katika nchi ya Morocco na kuweza kupata ushindi na kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali, au una maoni gani? Lakini hivyo hivyo pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa kwanza ugenini wamefanikiwa kushinda kwa mabao 2-0. Je, tarehe 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa unaipa asilimia ngapi Yanga kuweza kutinga kwenye nusu fainali? Hivyo hivyo na Simba unaipa asilimia ngapi kuweza kutinga kwenye nusu fainali? Lakini bado tukiendelea na gazeti la Mwana Sports, kuna kichwa hapa kimeandikwa Kiduku asimulia alivyodakwa. Twaha Kiduku asimulia alivyodakwa. Huu ni mchezo ambaye umechezwa wiki iliyopita na aliweza kufanikisha kuweza kushinda mchezo Twaha Kiduku ambapo ulipigwa pale Morogoro. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kinasema athari ya fataki za Waarabu katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliochezwa Jumamosi. Athari ya fataki za Waarabu katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliochezwa Jumamosi. Huu ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Waarabu waliweza kuwasha mafataki kweli kweli na ikapelekea mpaka mwamuzi kuweza kusimamisha mpira kwa dakika kadhaa, ambapo moshi ulikuwa unafurika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ukihitaji kuweza kupata kuweza kusoma gazeti, kupata habari kamili, unaweza kupata nakala hii ya Mwana Sports. Lakini pia tukiona gazeti hili tukifungua kwenye ukurasa wa mwisho ambapo ni ukurasa wa kimataifa, umeandika kwamba hatujamaliza. Hii ni Man City baada ya kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Arsenal, ambao Arsenal wanaongoza msimamo wa ligi kuu ya EPL. Kwa hiyo jana baada ya kuweza kupata ushindi wameandika Man City hatujamaliza, bado nao wanahitaji ndoo ya EPL. Hivi ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa katika gazeti hili la Mwana Sports kwa siku ya leo ambalo tumekusogezea. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inatangaza nafasi za masomo, inatoa masomo katika michepuo ya sayansi na biashara. Lakini pia wanatoa masomo ya ziada ambayo atamfanya mwanao au kijana wako kumjenga zaidi ili kuweza kujiajiri. Lakini pia Sullivan Provost wanatoa masomo ya michezo na pia wana kituo cha michezo, yaani mpira wa miguu kipo pale Sullivan Provost. Ukihitaji kuwatembelea katika mitandao ya kijamii, tembelea katika Instagram kama Sullivan Provost Schools, utapata taarifa mbalimbali. Lakini pia nakupa habari njema kutoka KD Car Accessories. KD Car Accessories hawa ni mabingwa wa kuweza kuuza na kufunga vifaa vya decoration ya gari yako, yani wanapamba magari aina zote. Wana design na kushonea seat cover, lakini pia wanauza mziki wa magari aina zote, lakini pia wanafunga redio za kisasa za magari, yani Android radio. Ukitembelea katika ukurasa wao wa Instagram watafuta kama k.d.k_accessories, itakuwa ni vyema sana. Lakini nakupa habari njema kutoka Clean Chef. Clean Chef ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum yanayofanisha wembe kuwa na makali madhubuti. Clean Chef inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Clean Chef inapatikana katika kifungashio cha 5 plus 1, ya nyembe tano na moja ya nyongeza. Ukienda dukani useme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave. Nakupa habari njema kutoka kwa Ton Touch Mkata Umeme. Hawa ni wauzaji wa nguo za kike aina zote nchini Tanzania. Wanasambaza katika mikoani lakini pia hata nchi za jirani. Ton Touch Mkata Umeme anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi. Lakini pia unaweza kutembelea katika Instagram yao kama ton_touch_mkata_umeme. Lakini nakupa habari njema kwa wewe mfanya biashara, unaweza kutangaza biashara yako na sisi J&R Mtita TV ndio tumepewa dhamana kuweza kupazia sauti biashara yako kuweza kupata wateja lukuki. Tembelea katika Instagram yetu kama J&R Mtita TV, lakini pia makao makuu kwetu ni Kigamboni, Mikwambe Maliasili. Fika pale uone uweze kuona namna gani ambavyo tunaweza kukutangazia biashara yako. Lakini nukuu ya leo au ujumbe wa leo naweza kukuambia kwamba siku zote kwenye maisha unaweza ukatafuta kwa shida sana, lakini utakapopata basi punguza jeuri. Uwaga wanasemaga kwamba pata fedha tuone kiburi chako au tuone jeuri zako.
Sasa nakusii kwamba ukiwa unatafuta kwa shida, basi ukija kupata usioneshe dharau au usitumie fedha ulioitafuta kwa shida kwa kuonesha kiburi. Mimi naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na director Yusufu Mr Poison ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri na waweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Nikusihi endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.